Mwalimu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu Zanzibar.
Shukran sana.
Ikiwa ni niseme miaka 12 sasa kuwasili hapa Zanzibar. Ikiwa ni miaka 12 kuwasili hapa Zanzibar. Kitu gani ambacho tunategemea au tutegemee kuona kutoka kwako hasa wale wakazi wa Zanzibar?
Alhamdulillah kwamba mimi ziara yangu kuja hapa Zanzibar kama ulivyosema ni miaka 12 hivi sasa. Mwaka jana nilikuja na shekhe langu almarhum Said Abdul Qadir, tulikuwa pamoja katika msafara, ikawa ni miaka 11, na mara hii ni mara yangu ya miaka 12, natimiza miaka 12 nimekuja hapa alhamdulillah. Alhamdulillah, yote hii ni ushirikiano na mapenzi baina yangu mimi na ndugu zangu wakazi wanaoishi hapa alhamdulillah, na nimeona jinsi gani ukarimu wao, namna wanavyonipokea na mpaka leo, na naomba Mwenyezi Mungu aidumishe ziara hii inshallah, niendelee mpaka mwisho wa uhai wangu.
Ratiba ya hapa Zanzibar iko vipi?
Ratiba ya hapa Zanzibar ni kwamba hivi sasa msafara ukitoka hapa bandarini tunaelekea pale hoteli ya Meet Point kwa ndugu yetu Muhammad ambaye ndiye mwenye hoteli ya pale. Tunaenda pale Meet Point, ameandaa futari pamoja na vijana watoto mayatima, watoto wetu mayatima, kukaa na wao, kufuturu na wao pamoja. Hili ndio lengo hasa, kwenda kufuturu na watoto mayatima, na baada hapo pia kuweza kutoa nasaha mbili tatu, na ni jambo zuri hili kwa tuko pamoja na watoto mayatima, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amjaze kheri, amefanya kazi kubwa ndugu yetu huyu, kila mwaka kila mwaka kila mwaka, bali ni kila mwezi anafanya, kila mwezi, kila wiki. Na jambo hili tulikuja mwaka jana pia na Sharif Abdul Qadir, tukakutana na yeye na tukakusanyika, ukafanya futari kubwa ya watoto mayatima, kukatolewa zawadi. Ni kheri kubwa ambayo kwamba ndugu yetu anaifanya, na pia ni jambo kubwa kwa kuwa analifanya, na sisi tunatakiwa pia tushirikiane na yeye, tumshike mkono katika jambo kama hili, ili lengo letu tunataka watoto kama hao wapate kufurahi. Watoto mayatima kufurahi kwao ni baraka kwetu sisi na ni mafanikio na ndio pepo haswa. Mtoto yatima ukifurahisha, tumesema ana wakafilu yatim kahatini fil janna, mimi nataka mle yatima tutakuwa wawili peponi, akashiria haswa vidole viwili. Kwa hivyo ni jambo kubwa ndugu yetu, na tunampongeza kwa sababu siku zote mtu anapofanya jambo la kheri unatakiwa umpongeze na umuombe dua, ili pia iwe ni mfano kwa wengine wapate kuiga kama yeye. Anafanya kazi kubwa ndugu yetu Muhammad, na Mwenyezi Mungu atamlipa kwa nia yake njema anayoifanya. Kwa hivyo ratiba ni kwamba tukitoka hapa tunaelekea Meet Point pale hoteli kwenda kupata iftari na watoto mayatima, lakini kesho Mwenyezi Mungu akitujalia hai na uzima tutakuwa pale Masjid Nur Muhammad kwa Sheikh Othman Maalim, tutafanya muhadhara baada salati aljuma. Ikishakumalizika salati aljuma ndio naanza muhadhara pale msikitini, na ndio ratiba yangu ya hapa Zanzibar. Kesho nina muhadhara pale Masjid Nur Muhammad, na siku ya Jumamosi itakuwa ndio safari inshallah ya kurudi.
Watu wengi wanatamani kujua ratiba baada ya kurudi Zanzibar hapa itakuwa Dar es Salaam, na je, baada ya Dar es Salaam ndio utarejea moja kwa moja Kenya?
Ndio safari mimi nikitoka hapa Zanzibar, nikimalizana na ratiba Zanzibar, kabla ya kurudi Kenya inshallah nitaelekea safari ya Dar es Salaam, na pale ratiba itakayokuwa pale inshallah itakuwa ni shughuli ya mtoro. Lakini kabla ya mtoro, siku ya Jumamosi tunakwenda Zawiyatul Qadiria pale Mabibo Makutano, kutakuwa kuna iftar pale na pia kutakuwa na darsa pale, itakuwa ni baada salati al-maghrib. Lakini baada ya hapo inshallah tunategemea siku ya Jumatatu ambayo itakuwa kama sijakosea itakuwa ni tarehe 16, tarehe 16 baada salati al-asr nitakuwa kwenye busati la Mtoro pale msikiti wa Mtoro kwa imamu mkuu Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan Abbas. Lakini siku hiyo hiyo tarehe 16 nitarudi tena pale pale msikiti Mtoro kwa ajili ya mkesha wa Lailatul Qadr ambayo itakuwa ni 27. Pia inshallah nikitaraji kwamba na mimi itakuwa ni miongoni mwa watakaozungumza usiku kama huo wa Lailatul Qadr. Kwa hivyo hii ndio ratiba yangu fupi. Ninapokuja hapa katika nchi ya Tanzania nakusudia hapa Zanzibar, lakini vile vile pia nakusudia pamoja na pale Dar es Salaam.
Na saa zako kwa watazamaji wetu.
Nasaha zangu kwa watazamaji wetu ni kwamba siku hizi chache zilizobakia tuzidisheni kufanya ibada kwa wingi, kwa sababu kila mmoja yuwatamani, kuna kitu kila mmoja ambao kwamba ana hamu nacho na anakitamani, nao ni ule usiku wa cheo ambao Mwenyezi Mungu ameeleza kwenye Al-Quran Al-Karim, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sote hapa tuna hamu na twatamani endapo Mwenyezi Mungu awe aturuzuku na sisi usiku kama huu wa cheo utufikie hali ya kuwa na sisi tuko katika ibada. Kwa hivyo mimi nasaha yangu kwa ndugu zangu mlioko hapa na ndugu zetu watazamaji ni kwamba tufanyeni bidii. Kama ilikuwa ukisoma juzu moja kwa siku, basi katika kumi hili zidisha. Kama ukileta adhkar na swala za Mtume na swala za Sunna tuzidishe.
Kila ukizidisha itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumi hili ahadithi zinavyosema, kana yaatakifu fil ashri thalith hata faraka dunia, Mtume mpaka kuondoka duniani ilikuwa kiketi itikafu kumi hili la tatu, yeye na wake zake akiwahimiza sana tu mina sinin, mpaka Mtume akaondoka duniani alidumu katika kumi hili kuketi itikafu na kuzidisha ibada. Kwa hivyo nasaha zangu mimi ni kujusia usiku mwa nafsi bitaqwallah, na wahusia na kujusia nafsi yangu tumwogopeni Mwenyezi Mungu na tupatilizeni, kwa sababu Ramadhani inamalizika. Ramadhani ndugu yangu inamalizika. Sote hapa tuna hamu, sote tuna uchungu, tunaumia kwa kuwa Ramadhani inamalizika, lakini usiwe na uchungu kwamba Ramadhani inamalizika. Inatakiwa ufahamu Ramadhani itakuja mwakani na itaendelea kuja kila mwaka, lakini taallam idha ada Ramadhan satakunu ala wajhi al-ardhi am satakuna min arrahilin. Unachotakiwa ukae ufikirie, uzingatie kwamba hii Ramadhani inaondoka, itakapokuja mwakani itanikuta katika hii ardhi ama nitakuwa ni miongoni mwa watu waliotangulia. Wangapi tuliofunga nao mwaka jana? Mimi katika safari hii nimekuja, lakini nina huzuni kubwa katika moyo wangu. Mwaka jana nilikuwa niko na shekhe langu tukiwa pamoja na Sheikh Abdallah Mrusi, wakasalimiana, wakakumbatiana, wakafahamiana. Tulikuwa nao katika msafara kama huu. Leo nasafiri peke yangu, siko naye shekhe wangu. Kwa hivyo na mimi hapa ninaizungumza na sote na jamii muslimin, hatuna dhamana kama sisi Ramadhani ya mwakani itatukuta. Kuja itakuja Ramadhani, lakini je, ikija tutakuwepo? Hatuna dhamana. Lakini ikiwa unajijua huna dhamana, kama jinsi ulivyoniuliza nasaha yako kwa watazamaji, sasa nasaha yangu narudi hapa, kama huna dhamana, Ramadhani ya mwakani ikija itanikuta, zidisha ibada kwa wingi, upatilize kumi kama hili, ili insha Allah iwe ni khairi Mwenyezi Mungu kuruzuku Lailatul Qadri, wewe ushapata saada ya dunia na akhira. Naam,
Nikushukuru.
inshallah. Lakini kabla ya kufunga interview kama hii, ningependa kwa sababu hapa ninaye mwenyeji wangu Sheikh Abdallah Mrusi, ziara yangu miaka 12 aliyenipokea hapa kutoka kuingia katika ardhi hii ya Zanzibar, aliyenipokea ni yeye Sheikh Abdallah Mrusi kupitia mzee wetu Sheikh Nasr Khalifa. Ndiye alimpiga simu akamwambia Sheikh Alhatimi anakuja, mpokee. Naye akanipokea kwa mikono miwili miaka 12 mpaka leo hii nazungumza bado yuko na mimi, amejitolea kwa hali na mali, kila ninavyokuja yuko na mimi. Kwa hivyo bila yeye kuzungumza, kusikia sauti yake nitajihisi vibaya.
Tutakosea.
Nataka naye pia tupate mawili matatu tufunge kipindi chetu.
Sawa. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kheri kabisa.
Kwa kweli kwa jina naitwa Abdallah Suleiman Ali, lakini maarufu Abdallah Mrusi.
Ndio.
Naam.
Shekhe, ni mara ya 12 ambapo Shekhe Alhatimi anafika hapa. Na kitu gani ambacho unadhani wanajifunza nacho wana Zanzibar ambapo wanapowasili tu, ikiwa msimu wa mwaka juzi, mwaka jana, kitu gani ambacho walichoondoka alipoondoka shekhe waliathirika nacho?
Kwa kweli anaacha athari kubwa sana anapokuja Zanzibar. Na kama tunavyojua katika mwezi wa Ramadhani kuna siku moja inaitwa Lailatul Qadr. Hiyo siku ni siku moja, sio? Basi na wanavyokumsubiria kumtizama kama vile anasubiri Lailatul Qadr. Na akiondoka yeye mwezi mmoja ni siku moja, lakini anaacha athari ya mwaka mzima. Watu sasa hivi wamekaa kwa hamu, vipi wanaitega Ramadhani, Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani, huyu mtu tutamuona hapa. Yaani wanatoka wanapotoka watu Pemba, Dar es Salaam, wengine wanakuja kumsubiria Sheikh Hatim anafika Zanzibar. Kwa hivyo sote sisi wenyewe vile vile tunakuwa tuna shauku na tunakuwa tuna hamu, tunaulizana vipi huyu mtu leo, vipi mwezi huu, vipi? Lakini mwenyewe kaeka ahadi katika uzima wake, kama atakuwa yuko hai na uzima, kaeka ahadi mpaka kifo chake Zanzibar atafika mpaka dakika mwisho. Kwa hivyo na sisi tuko tayari kumpokea kwa hali na mali, na tuna furaha na Wazanzibari wote wana furaha naye kubwa sana, na wana kiu naye haimalizi kiu yake. Hiyo hiyo siku ya Ijumaa hiyo ni siku moja katika mwaka, lakini hiyo hiyo ni kubwa kwetu sisi, na lakini tukipata zaidi kwetu ni faida. Na yeye anakuja siku za katikati, si kama haji, lakini hiyo Ijumaa ya mwisho wa Ijumaa ni kama mwezi wa nini mwaka wa Ramadhani na Lailatul Qadr, hakosekani kwa Zanzibar katika uhai wake.
Sheikh, kuna kitu natamani kufahamu, kuna kitu natamani kumwambia Sheikh, hebu mwambie, nafasi ni hii sasa.
Naam. Naam. Naam.
Kama kuna kitu natamani kumwambia, unasema kwamba nilitamani siku moja nimwambie, mimi natamani kujua kitu gani?
Kwa kweli sisi tunatamani kwamba kumweleza ukweli tu ambao tunampenda. Kwanza tunampenda na yeye anajua kama tunampenda. Hicho kitu katika moyo kama sisi tunampenda, sio mimi peke yangu. Wazanzibari takriban wote, ndugu yangu Sheikh Muhammad hapa kwa hamu ananitangulia. Mimi mtangulia, lakini ananitangulia. Nikifika Skote namkuta kashafika Sheikh Muhammad kuliko na ratiba mambo yote sasa hivi kanipindua, mfano ana kayachukua yeye mingi zaidi kuliko nilikuwa nayo mimi. Nimeanza tu, Lakini vijana wametupokea, wanaendeleza. Kwa hivyo nasema shekhe wetu tunampenda na yeye anatupenda, na inshallah tutakuwa naye pamoja inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sheikh, una kitu chochote cha kuongeza?
Mimi nishamaliza na nimeridhika, ila cha kuongezea ndo tufunge. Tunaye hapa ustadhi wetu shekhe letu Said Hussein bin Said Ali bin Muhammad Adnan Al-Ahdali ambaye ni ndugu yake Sharif Abdul Qadir, ni ndugu yake. Kwa hivyo kwa ile nafasi ya Said Abdul Qadir, ili tuitende haki ile nafasi yake, tumpatie Said Hussein atufungie, atajua yeye kama kuna kitu atakuzungumza, kama ataka kutia fatha na dua. Sasa yeye uwanja ni wake.
Mwalimu, nikuombe huku kidogo, nikusumbue kidogo. Naam, shehe hapa amesema kama kuna kitu cha kuzungumza basi tuzungumze, lakini kama ni dua basi inshallah.
Dua inshallah, tutaweka dua inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma sahil lana ma nuridu wa najjina ma nakhafu bi fadlika ya latif. Allahumma asrif anna as-su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya muhawwil al-ahwali hawwil halana ila ahsani al-hal. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim. Allahumma ihfazna fa innaka bina hafiz. Allahumma asturna fa innaka bina satir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alhamdulillah.
Barakallahu fiik.